Mpenzi mtazamaji wa EATV, kama unavyoona hapa ni Karikaoo katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam, eneo linalokusanya wafanyabiashara wengi wakubwa, wakati na wadogo. Zoezi la kuondoa vibanda ambavyo viko pembezoni mwa hifadhi ya barabara linaendelea kama ambavyo unaona, wanaondoa wafanyabiashara wenyewe kwa hiari yao ili kutekeleza agizo ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Rais kupanga wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu wa machinga, lakini pia likasisitizwa na mkuu wa mkoa wa jiji hili Amos Makalla ambaye jana alitoa siku 12 kwa wafanyabiashara hawa ili ifikapo Oktoba 30 basi zoezi liwe limekwisha kamilika na waweze kufika katika maeneo rasmi yaliyoandaliwa kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao za kujiingizia kipato.
Sisi tunapanga humu kwenye service road, watu watembea kwa miguu, lakini tumejipanga kama unavyoona humu, tulikuwa tunapanga pembeni kabisa na watu walikuwa wanapita, na kwa amri ya serikali tumeambiwa tuhame, lakini kwa bahati nzuri jana tulimsikiliza mkuu wa mkoa, alitoa siku 12, siku 12 ili watu waweze kwenda kwenye maeneo ambayo wamepangiwa. Lakini cha kushangaza leo asubuhi kama unavyoona mwandishi, wamekuja viongozi. Ni kweli viongozi wa wamachinga tumewaona, baadhi ya wafanyabiashara wenzetu wamekuja, wamefanya hili zoezi kwa kushtukiza asubuhi. Watu wameshafungua biashara, watu wameshtukizwa biashara hapo unavyoziona, kama unavyoziona zingine zimepotea. Sasa hatuwezi kuelewa ni kwa sababu gani, kwa sababu kama ni zoezi ni kweli linafanyika, lakini cha kuvamia alafu kuvunja biashara za watu katika hali kama hii, yani hapo kidogo tunapata utatasi.
Kama juzi mkuu wa mkoa akazungumza kwamba bana, mpaka sio tarehe ngapi inatakiwa tarehe 30 watu wajiandae wapelekwe sehemu husika ambazo wao wamezipanga. Hasa leo hii unapokuja kuwavunjia watu, wameshafungua biashara zao, wanataka wakale wapi? Mtanzania kama Mtanzania wa hali ya chini mpaka atoke ndipo apate chakula, unaona? Hasa unapomfanyia fujo hivi, kwa mfano tukafanya kazi gani za wizi?
Kutoka hapa mtaa wa Msimbazi, Karikaoo, jijini Dar es Salaam, Martha Magawa, EATV.